Ukiona mpenzi wako anakuja na staili mpya ghafla kwenye kufanya mapenzi, kwenye ku make love, tofauti na vile ambavyo ulizoea, amekuja na staili ghafla tu. Mlikuwa mnaendelea kawaida, lakini ghafla amekuja na staili mpya. Naomba unitafute, kuna kitu nataka nikwambie. Ukiona mpenzi wako ghafla anaanza kuwa hajisikii hamu ya kufanya na wewe, hana hamu ya kufanya mapenzi na wewe, tofauti na ilivyokuwa zamani. Yaani zamani mlikuwa mnashiriki tendo vizuri tu, lakini ghafla anaanza kukupotezea, anaanza kuwa hajisikii hamu ya kufanya na wewe. Naomba unitafute, kuna kitu nitakuelekeza. Ikitokea uko na mpenzi wako, mnaendelea na maisha yenu kawaida, mnaendelea na mapenzi, alafu anaanza kupokea pokea zawadi na vitu vingi vya kupewa tofauti na zamani. Anaweza kawa anapewa hela, anapewa zawadi, ana vitu vingi tu anapewa pewa tofauti na ambavyo ilikuwa zamani. Naomba nitafute, kuna kitu nataka tuongee mimi na wewe. Na ikitokea ukaona mpenzi wako hapendi kukusikiliza wala kuongea na wewe, kila ukitaka mkae chini muongee anakwepa kwepa au anaepuka kama ilivyokuwa zamani. Ukiona mawasiliano yanapungua, yani zamani ilikuwa ukitaka kuongea na yeye haogopi wala hana excuse, mnakaa mnaongea, lakini ghafla inatokea hapendi kuongea na wewe kama ilivyokuwa zamani. Ghafla hapendi kuwasiliana na wewe kama ilivyokuwa zamani, hata kama mko mbali kwenye simu au kama mnaonana ana kwa ana, lakini tu mnaona mawasiliano yamepungua tofauti na ilivyokuwa zamani. Naomba unitafute, kuna kitu nitakwambia. Ukiona mpenzi wako analalamikia mapungufu yako au udhaifu wako na anatumia kama silaha ya kujifichia uovu wake, yani mara nyingi anakuwa analalamika kwa mapungufu yako ambayo anayajua na alikuwa anayajua tangu zamani, lakini ghafla anaongeza ulalamishi kwenye vitu vyako. Kikitokea kitu anakulaumu kwamba wewe kuna hiki na hiki, na hicho kitu anachokulaumu ni udhaifu wako au mapungufu yako. I say, naomba nitafute, kuna kitu nataka kukuambia. Ikitokea uko na mpenzi wako anakosea jina lako, anakuita jina la mtu mwingine, yaani ni mpenzi wako umeishi naye muda tu, lakini ghafla anakosea jina lako, anataja jina la mtu mwingine. Kwa mfano, wewe unaitwa Amina, afu yeye anakuita Eliza, ghafla tu. Au wewe unaitwa Eriki, afu anakuita Dani. Amekosea, yani kimakosa. Mzee, naomba nitafute, kuna kitu ukielewi.